Maji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi chako kipendacho Upeo wa Asubuhi, kitengo cha Ijue Dini Yako. Na mpenzi mtazamaji, leo kwa hakika tumepata furaha na bashasha kumpata mgeni ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na mwezi wa Rajab. Naam, mgeni mwenyewe si mwingine ni Sheikh Juma Shughuli. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Natumai mzima buheri wa afya. Karibu ndani ya studio zetu za Mahditv, jihisi uko nyumbani.
Alhamdulillah, tushakaribia.
Naam Sheikh, na bila kupoteza muda tulikuwa tunaelekea katika swali letu la leo ambao pia ni kama mada yetu ya leo kuhusiana na mwezi wa Rajab na specific, yani kuongelea, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab. Ni vipi unaweza kutuelezea kuhusiana na swala hilo?
Ndio. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwanza kabisa nashukuru kuweza kukaribishwa katika kipindi hiki ambacho ni kipindi kitakuwa kinafaidisha wengi kuhusiana na dini yetu tukufu, dini ya Kiislamu, ambayo watu wanahitajia mengi kuyajua kuhusiana na Uislamu.
Naam. Alhamdulillah. Kabisa.
Na alhamdulillah tulipo sahi tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab ambao Waislamu wote ulimwenguni miezi hii inapoingia kila mmoja huwa hali yake inakuwa tofauti na miezi mingine, kwa sababu tunajua tunakaribia katika ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni ugeni wa Ramadhani, na kila mmoja huwa anaomba dua, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishe mwezi huu wa Rajab, amfikishe Shaaban, na baada ya hapo afike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. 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 Hakika. Naam. Naam.
Tukirudi katika swali uliouliza kuhusiana na fadhila au mwezi huu wa Rajab una nafasi gani katika Uislamu na katika dini yetu kwa jumla.
Naam. Naam.
Kwanza sisi tukitaka kujua umuhimu wa baadhi ya vitu katika maisha yetu, wa kwanza kurudiwa huwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Yeye ndiye ambaye kiitikadi yetu kama Waislamu anatupa mafundisho yetu yote.
Naam.
Mafundisho ya kidini asili yake yanatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokizungumza kitu na akakieleza kwamba kitu hiki ni kizuri, tunafaa kama Waislamu kukipa umuhimu.
Naam.
Akisema kitu hiki ni kibaya, kama Waislamu tunafaa kukiacha, kwa sababu yeye ndiye mwenye jukumu hilo.
Naam. Mhm.
Ametuumba na anajua wapi tuelekee, wapi tusielekee.
Naam.
Tukitoka kwenye ngazi ya Mungu tunarudi kwenye ngazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo kama Waislamu sote tunajua kwamba Uislamu tunaamini utume na wametumilizwa mitume wengi sana, lakini mtume wa mwisho ambaye alikuwa ni mtukufu zaidi kuliko wengine wote si mwingine isipokuwa ni mtume wetu, yani Mtume Muhammad.
Wa alaihi wasallam. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kile atakachokiongea yeye, bila shaka anaongea kitu ambacho kwamba ameelekezwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'ani inathibitisha hilo katika aya mbalimbali ikieleza kwamba atakachokisema kichukuliwe, atakachosema kiachwe kiachwe, na vile vile yote yanayotoka kwake hakuna chenye kasoro.
Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kiachwe. Hakika.
Tukitoka hapo tunakuja kwa ngazi ya chini ambayo ni ngazi ya maimamu. Kwa sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam, tunaamini uimamu baada ya kuondoka Mtume Muhammad, ambao tunaamini uimamu ni uendelezi wa kazi ile ya nani?
Naam. Naam.
Ya mtume, lakini kwa daraja ambayo si ya utume, ili wasikilizaji wasichanganye.
Ndiyo. Naam. Wasichanganyikane na hilo.
Kwa daraja ambayo si ya utume, lakini kazi ile ambayo mtume alifika akaiacha baada ya miaka yake 23 waliotumilizwa ya kazi yake, kwa sababu mtume ameishi miaka 60 na kwa hiyo miaka yake 23 alipofikia akaondoka katika ulimwengu, kazi iliendelea, na ambao hawa ndio walipewa hii kazi.
Naam. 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 Naam.
Kuweka utangulizi huu ni wakati ukitaka kuangalia huu mwezi na tuuchambue vizuri, ni lazima turudi kwenye kuangalia Qur'ani, labda kuna lolote imezungumzia
Naam. Naam.
Naam.
kuhusiana na mwezi huu, na je, Mtume ana lolote amelisema kuhusiana na mwezi huu, na je, maimamu kuna lolote walilozungumzia kuhusiana na mwezi huu kulingana na wakati wetu utakavyo turuhusu.
Mm. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kuna aya inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum.
Naam.
Aya hii ni aya ambayo kwamba inatuzungumzia sisi miezi 12 iliyoko ndani ya mwaka.
Naam.
Nadhani katika kalenda zote za kiulimwengu miezi ni mingapi?
12.
12. Sawa, iwe ni hijiria ni miladia. Lakini sisi kwa sababu tunategemea mwandamo wa mwezi, tunaita miezi ya kamaria.
Ndio. Naam.
Miezi hii kulingana na Mwenyezi Mungu anavyoeleza ni mingapi? 12. Miezi hii 12, katika miezi 12 hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja akaeleza kwamba minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi mingapi? Minne, ambayo miezi hii minne anasema ni miezi mitukufu, yani ina nafasi zaidi.
Naam. Mhm.
Katika miezi 12 kuna minne ambayo ni nini?
Mitukufu zaidi.
Mitukufu.
Mm.
Katika miezi hii mitukufu minne katika Qur'ani haikutaja miezi gani.
Naam.
Haikusema labda sisi tunajua kwamba tuna Muharram, tuna Safar, tuna nini, hiyo miezi ambayo tunafundishwa katika madrasa zetu, miezi ya Kiislamu kwa kalenda hii ya Hijri, ya Hijiria.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Naam.
Lakini Qur'ani haikueleza miezi, ilieleza tuna miezi 12, na katika miezi 12 tuna miezi minne ambayo ni mitukufu.
Naam. Naam. Kuna minne ambayo ni mitukufu. Naam.
Sasa hapa ni wakati sasa wa kurudi katika kawaida, katika mwelekeo wa kidini, Qur'an inavyokuja kueleza kitu na ikawa imekieleza kwa ujumla, kuna wale ambao wana kazi ya kufanya nini?
Mm. Naam.
Ya kuieleza Qur'ani, ambao ni mtume, upande wetu na maimamu wana jukumu la kueleza kwamba hapa kilichokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kipi, kwa sababu kwenye Qur'ani yenyewe hakikufanya nini, hakikuwaza au hakikutajwa.
Kweli. Mm. Mm. Ni kitu hiki ama kile. Hakikuwekwa wazi.
Kwa hiyo katika arbaatun hurum tuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Kuna baadhi ya riwayat ambazo zimepokelewa kutoka kwa maimamu. Nitasoma moja ya riwaya.
Naam.
Warawa Ali ibn Ibrahim al-Qummi fi tafsiri, katika tafsiri yake anasema al-ashhurul hurum, miezi hii mitukufu iliyotajwa ndani ya Qur'ani ni Rajabun mufrad, ni mwezi wa Rajab ambao uko peke yake.
Naam.
Itaeleweka mbele tukieleza. Rajabun mufrad yani Rajab ambayo iko peke yake, alafu wa Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram muttasila.
Naam.
Hii miezi mitatu mingine imefanya nini? Imefatana, yani iko pamoja, kutoka ni kama vile ukisema Januari alafu Februari alafu miezi mitatu ambayo imefatana, alafu mwingine labda ni Disemba.
Naam. Mm. February. Naam. March. Naam. Kweli.
Kwa hiyo uko peke yake.
Ndiyo.
Nadhani itakuwa imeeleweka tunaposema Rajabun mufrad. Kwa hiyo Rajab iko peke yake, lakini hii mitatu mingine imefanya nini? Imefatana, imeungana.
Imefatana.
Baada ya mwezi huu ni mwezi huu, baada ya mwezi huu ni mwezi huu.
Naam.
Harama Allahu fiha alqital, Mwenyezi Mungu katika hii miezi minne ameharamisha ndani yake nini? Mapigano.
Mhm.
Wayudhaafu fiha dhunub, na madhambi yakifanyika katika miezi hii yanahesabika zaidi ya kawaida.
Mhm.
Yani kama ilikuwa kosa hili ukilifanya hapa utapata dhambi hili, utapata zaidi katika miezi hii minne.
Utapata zaidi ya. Naam.
Wakadhalika alhasanat, na vile vile jema ukilifanya hisabu yake pia ni mara mbili au mara tatu ya ile ya kawaida ambayo huwa mtu analipwa.
Ni zaidi. Aha. Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Rajab anahesabu kwamba ni katika ile miezi mingapi? Minne mitukufu.
Mitukufu.
Na miezi hii minne mitukufu kabla ya Uislamu, yani kabla ya Uislamu kuja, tunasema wakati wa jahilia, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutumwa kwamba yeye ni mtume, kulikuwa na maisha yanaendelea ambayo katika taarikhi ya Kiislamu wanaita hiyo marhala ya nyuma ni marhala kabla ya Uislamu, wanaita ni asrul jahili, ni zama za ujahilia.
Naam. Naam. Mhm. Kweli. Naam. Naam. Naam.
Zama za ujahilia walikuwa na miezi ambayo ni mitakatifu, Mmoja wa miezi ile ni mwezi huu wa Rajab.
Rajab.
Kwa hiyo hata kabla ya Uislamu walikuwa wakifika wakati wa mwezi wa Rajab wanasimamisha vita na watu wanafanya mambo yao, hao wanaupa cheo, kwa sababu zama za jahilia kama inavyoeleweka hakuna kanuni za Kiislamu.
Wanaupa cheo chake. Naam.
Wanasema kanuni za wakati ule ni kanuni za pori, mwenye nguvu mpishe, mwenye nguvu anakula asiyekuwa na nguvu porini.
Mpishe.
Ni hivyo, simba akiipata ni chakula chake.
Ukipata ameweza nenda nacho.
Aha. Sasa zama zile ilikuwa hiyo ndio hali.
Naam.
Ulipokuja Uislamu ukabadilisha hizo hali, ukaleta kanuni ambazo za kistaarabu, za kibinadamu. Dhaifu anatakana ahurumiwe, si anyanyaswe.
Kuleta mpangilio sahihi ambao mtu anafaa kufuata.
Aha. Kwa hiyo dhaifu anatakana aangaliwe, ambaye hana uwezo fakiri asaidiwe.
Hakika.
Uislamu ukaweka mipangilio ya kuangalia namna gani wanadamu wataishi katika maisha ambayo yatakuwa ni mazuri katika ulimwengu.
Naam. Naam.
Katika utukufu ndio mwezi wa Rajab ukahesabika. Kwa katika zama hizi za jahili, mwezi wa Rajab ulikuwa ni mwezi wenye nafasi.
Naam.
Kwa hiyo kama walikuwa wanapigana, ikifika wakati huu vita vinasimamishwa. Na Uislamu ulipokuja ukaubakisha mwezi huu kwamba ni katika miezi mitukufu.
Hakika Sheikh, naona ni mengi ambayo tunapaswa kuongea, lakini kabla ya kuendelea, na mpenzi mtazamaji, tuchukue tama la maji ili tutakapoweza kurudi tuweze kumsikiliza Sheikh zaidi, maana ana mengi zaidi ya kutuambia.
No.